Washawasha, sikiliza. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza akamfuata mkurugenzi na kumwambia hizi taarifa. Na hii issue ni ya mimi na wewe tu. Nani mwingine ambaye anaweza akatoka hapa na kwenda kwa?
Sasa nikwambie hawa watu wewe wafahamu hao wananchi. Niwaambie hawa wewe. Wameshaenda kupeleka taarifa kwa bosi na hizi taarifa zimeshamfikia bosi. Kwa hiyo cha kufanya hapa ndugu yangu, wewe nipe tu hela kamili, mimi niwape. Alafu isitoshe ndugu yangu nikwambie tu kweli. Yaani mimi hapa siishi kwa amani. Yaani siishi kwa amani kabisa. Wamenitishia kunichomea nyumba yangu moto. Hicho cha kwanza. Cha pili, wameniambia watakuja kunipiga wewe. Alafu kila siku wanakuja nyumbani wananitishia. Wanamtishia mke wangu, wananitishia na mimi. Sasa mwanangu, hii michezo mimi sio. Wewe nigie tu hela hiyo, mimi niwape watu nimalizane nao.
Sikia nikwambie. Hawa ni vijana wadogo sana. Wasikutishe. Sawa bwana? Wasikutishe katika hilo. Sasa cha kufanya, wewe shika hii hapa.
Ah, wewe macha time ni nani bwana?
Chukua pesa afu sikiliza maelezo ninayotaka kukupa. Mbona kwa hivyo? Sasa hizi za kwako.
Yeah.
Sawa. Alafu hizi zinazobaki hizi nakwenda kuongezea kwenye mradi wetu ule nimekuambia.
Yeah.
Alafu wakati huo nitamtuma yule dereva boda boda yule atakuletea picha zingine.
Ah, sawa.
Kuna mradi mwingine wa kufungua sasa hivi.
Ila sikia ngombe Machata. Mwenyewe nataka niende mjini siku moja niende nikaione hiyo miradi.
Washawasha, una kazi nyingi kwa sasa. Ukitoka hapo kaenda mjini, atakayefanya hii kazi nyingine nani kama sio wewe? Subiri mpaka kipindi cha mavuno. Tukishavuna tumemaliza, utakuja mjini. Alafu kuna kitengo kingine kipya nimekuandalia. Utakuwa keshia. Kazi yako ni kuchukua pesa. Sawa bwana? Unafikiri hii Washawasha utafanya kazi kwenye hii kampuni miaka mingapi? Huu mwaka wa 20 sasa hivi. Nguo zako ndio hizo. Ona, nguo zimechanika, ndevu zenyewe hata kwenda saluni nashindwa.
Sikia ngombe Machata. Huu mchezo ni wa mwisho. Mimi sitaki tena hii michezo.
Sawa, nimekuelewa.
Mchezo wa mwisho ndugu yangu.
Nimeshakuelewa, hamna shida.
Poa, haina mambo.
Hamna shida. Sasa na majukumu mengi sana kufanya mjini. Hata hivi kuna kazi nyingine ambayo
Ah, kumbe sasa ndugu yangu.
hizi utaacha wenyewe, sawa?
Hapo watu sio wako wangapi hapo.
Ah, utamaliza nao mwenyewe huko huko. Sasa acha mimi niwahi.
Ah, poa, haina noma.
Wewe piga kazi, mimi acha niwahi mjini.
Fresh, haina noma.
Kazi njema.
Poa poa.
Haya haya.
Sasa usisahau hizo picha kunitumia.
Usijali, usijali, zinakuja.
Haya, sawa sawa. Haya ndugu yangu. Wewe lima lima huko, acheni maongezi bwana, tutachelewa kutoka hapa. Nenda taratibu taratibu, mnataka tuanze kutoka saa 12 shamba lenyewe dogo hilo.
Kaka, kaka.
Nini wewe?
Mama anaumwa kule amezidiwa.
Nini?
Kaka, mama anaumwa.
Vinego.
Ah, Kisimba. Kisimba.
Wewe endelee na kazi basi.
Washawashe. Hii ni taarifa mtu anaumwa. Lazima tujue kwamba mtu anaumwa kitu gani. Sasa unaposema sisi tuendelee na kazi huko, unakuwa unamaanisha nini sasa? Hebu ifika wakati una roho ya huruma ndugu yangu wewe.
Afu Vinego na akili kweli. Wewe mamako yule. Mwenye mama sikaenda kule.
Hayo sio maneno Washawasha.
Mwenye mama sikaenda.
Acha ujinga wewe.
Vinego wewe, Vinego. Tunda huyu mwanaume mimi nini anachonitafutia lakini? Eh? Huku ni kuumwa je? Je, huyo mama akifa? Si atashinda mwezi mzima nyumbani kwake kule?
Shoga yangu, hao ni marafiki. We waache tu. Yaani hata umwambie vipi Vinego hawezi kuelewa.
Kuna marafiki lakini sio hawa. Urafiki gani huu? Anashindwa tukae hapa tufanye kazi ili tupate chochote kitu. Mle ndani hamna kitu chochote. Ah, mimi hii kazi nafanya peke yangu. Nitapewa hela gani mimi ambayo itatosha mahitaji yangu?
Cha msingi ukifika nyumbani.
Atanikuta. Si anafahamu moto wangu, atanikuta.
Ukifika nyumbani ndio ongee naye.
Atanikuta nasema.
Tuendelee na kazi bwana.
Mama. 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 Mama, amka basi hata uzungumze eh?
Mama. Kisimba fanya.
Mimi mwenyewe hata sielewi Vinego, ndo kama hivi unavyoona.
Mama. Wewe Amina. Mama mfanye.
Nilipotoka kucheza nimerudi nyumbani nimekutana na Labika hivyo sijajua kuna nini.
Kisimba, tumpeleke mama hospitali.
Sasa Vinego tunampelekaje mama hospitali wakati mimi ndani sina hata 100?
Kwa hali alionayo mama, lazima tumpeleke hospitalini Kisimba. Sisi tutatembea hata kwa miguu. Mambo mengine atakwenda kujulikana tukifika huko hospitalini. Hebu mnyanyue.
Sawa basi. Sawa.
Wewe hebu mletee ndala mimi
Nyanyuka mama, jitahidi.
nyanyua.
Asante.
Kutokana na majibu ya vipimo imeonekana mama ana tatizo kubwa sana la moyo. Kwa hivyo mama inatakiwa mpeleke hospitali ya rufaa akaweze kupata matibabu yanayotakiwa. Sawa baba?
Mama, haiwezekani kuponea hapa hapa.
Kwa hapa hapana, kwa sababu vipimo vyetu haviko standard kama vile vya rufaa. Kwa hiyo inatakiwa mpeleke kule rufaa ili aweze kupata matibabu makubwa na ya haraka zaidi. Sawa kijana?
Sawa.
Usiwe na wasiwasi, mama atapona. Lakini jitahidi kumpeleka kwa wakati ili apate huduma haraka, sawa?
Vipi? Sasa tuzungumze sasa, unalia nini Kisimba?
Mama hali yake mbaya sana. Na vile vile daktari aliponiambia kwa maelezo yake, mama anasumbuliwa na moyo. Na hapa tunatakiwa tumtoe hospitali tumhamishe, tumpeleke rufaa. Vinego tutapata wapi sisi hela? Hatuna uwezo, maisha yetu unayaona yalivyo.
Subiri kwanza. Kwa hapa imeshindikana kutibiwa.
Imeshindikana. Kwa hapa haiwezekani, inabidi mpaka twende rufaa. Angalia hii mitihani, kwa nini kila siku sisi tu?
Kisimba, sikiliza. Katika maisha kupitia changamoto ni lazima. Sisi ni watoto wa kiume, tutajitahidi tu, mama atapona. Mimi nilijua labda nituambia haiwezekani kabisa kutibiwa. Kumbe kumhamisha.
Anahama Vinego, tutamtibia na nini?
Tunatafuta pesa tunamhamisha.
Mimi nimechoka.
Sasa umechoka vipi sasa?
Mimi nimechoka Vinego. Haya matatizo kila siku sisi tu ndugu yangu, kila siku sisi. Kwani si Mungu tumemkosea nini Vinego?
Unakufuru.
Sio na kufuru, kila siku tunamuomba tena sana tu.
Ndio bwana.
Bwana, mimi nikajua unapotea.
Muda ule uliponipigia simu sikuwa na muda wa kupoteza. Nimekwenda moja kwa moja. Nimemkuta kwenye banda la kahawa pale anasubiri.
Sawa sawa.
Ila sasa akawa na mashaka kwa sababu hanifahamu, hajawahi kuniona.
Ni kweli ndugu yangu, si unajua ugeni tena afu mtu mwenyewe ufahamiki tena. Watu wenyewe wa mjini hawa bwana. Karibu lakini.
Asante sana bwana.
Sawa sawa.
Mimi nitaka niwahi.
Ah, sawa sawa. Haina shida.
Ndio. Hebu kuna kitu kimoja nimesahau.
Nini tena?
Bwana. Ona kitu. Yaani huo ni mradi mpya. Mradi wetu.
Baba unaitisha.
Sasa sina muda wa kupoteza.
Sawa sawa.
Takuvutia waya.
Asante.
Haya. Kweli bwana.
Karibu sana shemeji. Asante. Mke wangu.
Wewe washashe. Oya.
Sikiliza nikwambie. Hivi tabia kutoka sisi shambani wakati unaona kabisa kwamba kazi tumemaliza. Hapo si mpaka tukupate huku pesa. Wewe umekuwa nani sasa?
Alafu nisikize nikwambie. Si dharau hatupendi uje. Sio mara ya kwanza hii. Tumechoka. Sisi tunafanya kazi shambani mpaka saa hizi hapa, au sio? Alafu tumetoka kule tunakuja kufuata hela huku. Wewe unatuchukuliaje? Washawashe hizo lawama ujue. Si hatupendi ujue dharau.
Wewe washawashe. Tunapokuwa tumefanya kazi tumemaliza, basi wewe unatupa haki yetu basi.
Nendeni huko shambani ambako mlikuwa mnafanya kazi mpaka nije nikague ndo nawapa hiyo hela yenu.
We lazima itoe hela leo. Lazima.